Chino, imekuwa siku nzuri sana. Leo ndo unatu surprise knockout ya mama ilitoka kwako.
Ya knockout ya mama ni kauli ambayo nilifikiria sana kwa kina, nikaamua kuitoa kwenye uongozi wangu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu walipokea na wakaifanyia kazi.
Fikra zilikuwa nini, kwa maana nini kilikuja kichwani mpaka ikaja knockout ya mama?
Fikra zilikuwa ni swala, kuna siku moja nilikuwa nimekaa na meneja yangu moja anaitwa Atibu Babu. Ya nikawa napiga naye sana story kuhusu masuala ya michezo, akawa ananielekeza kuhusu mama anavyosupport sana masuala ya nini ya mpira wa miguu. Sasa mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikamwambia Bwana Atibu Babu kiongozi wangu, kwa nini hii fight sasa hivi nimeona kuna fight tumecheza the one, kwa nini tusije na knockout ya mama? Akaniambia umefikiria nini Said Chino? Nikamwambia nimeona mama ana support michezo kwa asilimia kama 95. Sasa kwa upande wangu naona kama tukija na knockout ya mama tunaweza tukamvuta mama kwenye michezo yetu pia akaja kutusupport huko. Akaniambia kweli mdogo wangu ulichokiongea kina mantiki.
Ulikuwa unategemea itapokelewa kwa ukubwa huu ambao umepokelewa, ama wewe ilikuja wazo kama wazo?
Ilikuja wazo, lakini wakati linakuja lile wazo nilifikiria kiukubwa zaidi. Sikulifikiria kwa hapa, nilifikiria mbali sana. Ya, nilifikiria mbali sana kwa sababu nilijua kuna goli la mama na mama ana support sana ndugu zetu kwenye uchezaji wa mpira, lakini nikaona kabisa sisi kwetu mbona hakuna chochote cha kumsupport mama, labda kuna kitu ambacho tunaweza tukaweka tukamvuta mama pia akaja kutusupport sisi wavuja jasho. Nikaona nije na idea yangu na knockout ya mama.
Na baada ya kutoa jina, inaonekana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, akaichukua moja kwa moja akaenda nayo na kutoa sapoti. Ilikuwa ipi fahari yako, ama mpaka dakika hii kipi ambacho unajivunia kwenye hili?
Yaani kwanza mimi mwenyewe binafsi sikuamini kama itakuwa hivyo. Yaani mimi nilichukulia kweli itakuwa kubwa, lakini sikuchukulia ukubwa uliokuja kujitokeza. Ya, ikawa kubwa zaidi na ikaenda zaidi. Yaani nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikaona mbona kama nikajihisi kama ni mtu ambaye nina maono kidogo ya mbali ya.
Bwana Chino, Ibra na Salimini wamechukua magari hapa.
Naam. Ndio.
Wewe unao mkanda lakini umekosa gari. Kukosa KO pale kuna namna yote imekufadhaisha leo hujapata gari ama nini ambacho unakiona kwenye hali kama Said Chino?
Hapana, naamini ni mchezo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alipanga matokeo yawe hivyo, kwa sababu mimi binafsi nilipambana kama mwenyewe ulivyoona, nilikutana kweli na bondia mzuri, bondia mzoefu kanizidi renki na ni bondia mgumu. Na kama unavyojua Sauzi ni mabondia ambao na yule kocha mwenyewe alokuja naye hapa ni kocha ambaye anakuja hapa Tanzania mara kwa mara, anawapiga sana mabondia wetu hapa. Kwa hiyo ilihitaji utulivu kidogo na nilijaribu kuforce lakini ikashindikana kuipata knockout. Kwa hiyo hata ushindi pia nilopata mimi kwa upande wangu nikashukuru Mungu. Yeah.
Kwa hiyo umejipangaje kwa pambano linalokuja endapo tena watu wakiweka vikalio kama hivi, mijengo kama hiyo, baadaye utabadilisha waganga?
Siwezi kubadilisha mganga. Mimi wasiamini kwenye mganga, naamini sana kwenye mazoezi ndugu yangu. Mimi nafanya sana mazoezi. Ndio maana wenyewe wananiita bulldog kama unavyoona kwenye ringi kwamba huwa sikatiki upepo wala huwa sichoki, mimi napigana. Kwa hiyo naamini sana kwenye mazoezi. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.